Mtazamaji wa Simamia TV, nikukaribishe kwenye kipindi cha mjadala. Mimi ni Mwafrika, siko peke yangu, nipo na Uncle G, mchambuzi wa masuala mbalimbali, ambapo tumekuwa tukishirikiana kwenye kipindi cha mjadala kuhakikisha tunakuletea vitu na tunaibua vitu vile vile. Sasa leo mjadala, leo kipindi chetu tunaenda kuangalia mada ya kuhusiana na mwezi huu wa Januari, hususani shule zimefunguliwa, lakini kubwa zaidi ni elimu bure. Swala la elimu bure limekuwa linaleta ukakasi ama watu wamekuwa hawalielewi vizuri nini wanapozungumzia elimu bure, na baadaye unakuta watu wanaambiwa watoe pesa, hawaelewi hiyo bure imekuwaje na hiyo elimu imekuwa vipi. Nipo na Uncle G, tutachambua na tutadadavua kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Uncle G, mambo vipi?
Mimi niko vizuri.
Shwari kabisa.
Shwari.
Naona hali ya hewa sio mbaya.
Yes.
Hapa Kabanga ni nzuri kabisa, kibaridi, masweta na makoti yametawala au yametaradadi ukizunguka sehemu mbalimbali. Swala la elimu bure na mwezi wa Januari, tumesikia malalamiko ya watu sehemu mbalimbali, hususani kuna watu ambao wanapeleka watoto zao, watu wa karibu, watu wa tofauti ya mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali na wadau mbalimbali wamekuwa wakitufikishia ujumbe, wamesema bwana, Simamia TV msipozungumza hiki kitu sisi hatutolizika. Tupo hapa. Nkochi, unazungumziaje haya malalamiko ya elimu bure afu watu wanaambiwa watoe pesa ambazo hawaelewi zinaenda wapi?
Of course ni swala la kusikitisha kwa sababu kitu kinapoitwa bure kinakuwa bure kweli. Na ninavyoelewa maelekezo ya Rais, maelekezo ya Wizara ya Elimu kwamba katika kipindi hiki cha Januari wanafunzi wanatakiwa kuripoti hata kama kuna baadhi ya vitu havijakamilika. Kuna wengine wana changamoto ya uniform, kuna wengine wana changamoto ya daftari labda, vifaa vingi au tuseme vifaa vya kujifunzia kwa ujumla. Lakini wakati huo changamoto hizo zikiwa zinaendelea, kuna watu ambao wanalalamika, wana malalamiko yao kwamba elimu bure kwa baadhi ya maeneo imekuwa sio bure. Kwa maana kwamba kuna gharama ambazo zinatakiwa uzitoe ili mtoto wako aweze kupata hiyo elimu ambayo sisi tunaamini ni bure.
Apate hiyo elimu.
Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya shule ambazo mtu akifika pale kwanza anaanza kupigiwa mahesabu. Kama unavyojua hiyo inaitwa vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kama hauna utulie ama utadaiwa.
Kama hauna fanya ukae pembeni au utadaiwa. Kwa hiyo utakuta labda shule imeweka utaratibu, mwanafunzi anatakiwa alipe 20,000 ya mlinzi. Kwa hiyo ukijumlisha idadi ya wanafunzi labda wako 1720, ukipiga hiyo 20,000 20,000 kwa hao wanafunzi utapata hesabu nzuri tu. Lakini utakuta labda anakuambia lipa 20,000 ya uzio. Umeshanielewa? Na uzio ukiangalia kama geti,
Uzio ni kama geti, na ukingo tuseme, tunaita fence Kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ndo uzio.
fence kwa ajili ya usalama. Lakini ukija kuangalia inawezekana hiyo shule miaka na miaka uzio hatuoni ukijengwa, au miaka na miaka uzio tunaona umejengwa. Kwa mpaka hapo ukipiga hesabu unapata shilingi 40,000. Umenielewa? Bado utaambiwa ulipe shilingi 20,000 nyingine ambayo labda ni kwa ajili ya emergency na matibabu. Si ndio? Emergency ya matibabu au emergency na matibabu vyote ni sawa. Mpaka hapo maanake tuna shilingi 60,000. Umeelewa? Ukija upande mwingine atakwambia lipa shilingi 10,000 labda ya mpishi. Yaani hiyo mtoto anakaa bweni, anakaa nyumbani, hiyo haihusiani. Wewe unatakiwa ulipe shilingi 10,000. Mpaka hapo tuna shilingi ngapi? 70,000, si ndio? Utaambiwa labda lipa shilingi 13,000 kwa ajili ya t-shirt. Ukijumlisha hapo napata kama shilingi 83,000 hivi, si ndio? Labda utaambiwa na kingine na kingine na kingine, lakini tuashumu kwamba kuna baadhi ya shule huwezi kumpeleka mtoto wako shule kama huna kianzio kama cha shilingi 80,000 ili mtoto wako apate kusoma. Sasa unakuja kujiuliza, Hii 10,000 10,000 ya mpishi, mpishi analipwa shilingi ngapi? Hii 20,000 20,000 ya mlinzi, mlinzi analipwa shilingi ngapi? Lakini uhalisia wa kulipa shilingi 13,000 kwa ajili ya kupata tisheti ya shule, tisheti ina shilingi ngapi? Yaani ukifuatilia, kwa sababu wale wanaagiza zinakuja kwa bei ya jumla jumla, ni shilingi ngapi? Na je, hii pesa inayobaki inafanya kazi gani? Ni vitu ambavyo mimi na wewe hatuelewi.
Ya usumbufu.
Mimi na wewe hatuelewi, lakini kuna watu wanaiweka mfukoni.
Usumbufu.
Ushanielewa? Kwa hiyo uhalisia wa elimu bure, kuna baadhi ya maeneo imetekelezwa, kuna baadhi ya maeneo bado. Na kama tunachokiongea kuna mtu anahisi ni uongo, afike hapa ofisini Simamia TV, tumpeleke shule husika ambao tunajua hivi vitu vinafanyika. Na tuwaite wazazi ambao wamelipa hiyo pesa. Unajua vitu vingine inaweza kawa kama mtu anafikiri tuna bumba bumba, tunatengeneza tantalila na nini. Lakini sisi ni sehemu ya kuisemea jamii. Umeelewa? Kwa mimi kama mchambuzi ninapochambua kitu hiki hapa, mimi naona serikali iwe makini. Hizi shule zinamilikiwa na halmashauri au manispaa kwa yale majiji. Lakini kwa huku kwenye mikoa midogo midogo zinamilikiwa na halmashauri. Je, halmashauri husika zinafahamu haya? Na kama zinafahamu, manake na zenyewe zinahusika kwa namna moja ama namna nyingine. Mimi huwa nasema itafika wakati bora siku moja tuweke mafuta, twende ofisi ya TAKUKURU, ikiwezekana tutoke nao TAKUKURU twende eneo husika site kabisa, wafike pale wafanye uchunguzi. Kwa sababu mambo kama haya yanakuwa yanaumiza wananchi. Hizi ni pesa za mkulima Mwafrika. Hizi ni pesa za machinga. Hizi ni pesa za vuja jasho ambao wanatafuta pesa kwa shida sana. Lakini kuna mtu anaivuna tu kiwepesi. Kama kitu umeambiwa bure ni bure kweli. Sasa hizi gharama zingine zinatoka wapi? Kwa sababu
Au walivyosema bure labda walikuwa wanamaanisha kitu kingine huenda.
ilivyo kwa maagizo nayajua mimi, mwanafunzi asirudishwe nyumbani kwa mchango wowote wa shule. Na michango yote ikiwemo michango ya chakula, shule haitaki kuchangisha isipokuwa afisa elimu anapokuwa ameruhusu, na haya mambo yafanyike kwenye vikao vya wazazi. Yaani wazazi na shule wanakubaliana, lakini lazima kiwepo kibali cha shule hii bwana, watakuwa wanapika chakula na wazazi watachangia kiasi fulani. Na penyewe bado si lazima, manake kuna mzazi atakubali, mwingine atakataa. Lakini kwenye hizi shule ambazo zinalalamikiwa, unaambiwa mtoto wako haishi bweni, mtoto wako haishi ghetto, mtoto wako haishi nyumbani, mtoto wako haishi kwenye miti, lazima ulipe shilingi 10,000 kwa ajili ya mpishi wa shule. Unaona hii iko sawa? Haiko sawa.
Sasa
Haiko fair. Kwa halmashauri inabidi ziwe makini, kwa sababu kama afisa elimu, kuna maafisa elimu mpaka kata. Sitaki kuamini kwamba hawezi kuyajua haya.
Wewe unataka kuniambia unadhani hayajulikani kwa sababu ni vitu ambavyo vipo public.
Ni vitu ambavyo vinajulikana.
Na fomu zipo, ina maana ni vitu ambavyo vipo rejal, yani sio kwamba ni rejo, hapana, ni vitu ambavyo halali, sio haramu.
Na fomu zipo, ndio. Vinafahamika.
Kama mpaka fomu zipo na mtaani watu wanaweza kutembea nazo, wanapewa kwamba hii ni fomu ya ambayo inaonyesha mambo yanayohitaji, mahitaji ya mwanao. Inamaanisha ni kitu ambacho kinafahamika mpaka ngazi za juu. Sasa sidhani kama halmashauri hawazijui.
Sisi lazima tuseme, doesn't matter watu watachukia.
Sasa issue
Unajua kwa mtu ambaye anapata ulaji kupitia hili hawezi kufurahia tunachokiongea. Lakini uhalisia ukweli usemwe, kwa sababu
zana elimu bure sasa iko wapi kwa misingi hiyo?
ndio maana nikasema lazima tuseme, kwa sababu serikali inasema elimu bure. Tunapoona elimu sio bure, lazima tuseme kwa nini siwe bure. Yaani mkuu wa nchi anatangaza, ina maana anayefanya hivi anakiuka maagizo ya mkuu wa nchi. Kwa ifike muda mtu usitumie cheo chako au nafasi yako kumnyanyasa huyu mvuja jasho, huyu mkulima, kilimo chenyewe hakieleweki. Mtoto mzazi na watoto watatu shule moja.
Unajua yani ukiachana na kuna mtu hata pesa ya kula inamshinda, na ndio maana unakuta baadhi ya wazazi hususan kwa huku nimeshuhudia na tulienda Kwenye baadhi ya mahafali hususan Ibuga tukaona hata mwenyekiti, baadhi ya viongozi wa serikali za vijiji wakishutumu wazazi pale shule zinapofunguliwa watoto zao kutokuonekana shuleni, kwamba
Ulipe hizo gharama hapo. Wanapohitimu la saba kwenda kidato cha kwanza.
na labda huenda ikawa ni chanzo pia kwamba ye mwenyewe hana kipato cha kutosha, alafu anaambiwa shule ikifunguliwa, anapoanza shule na mwendelezo wake pesa ni ya kutosha kama hiyo.
Ukweli ni kwamba Mwafrika, tena umenikumbusha hichi kitu.
Mm.
Asilimia niseme baadhi ya wazazi ambao hali yao ni ya chini sana, ambao hawawezi kumudu hizi gharama, wamekuwa wakiwatorosha watoto wao na kwenda kufanya kazi nje ya wilaya ya Ngara.
Mm. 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 Mm.
Umeelewa? Wanapelekwa huko wakiamini kwamba nikiwapeleka huko hawataonekana na shule hawataenda na hizo gharama sitolipa. Kwa hiyo kama elimu ikiwa bure, hakuna mzazi atatorosha mtoto wake aondoke, kwa sababu tuseme hivi vitu vidogo vidogo kama shati nini, akanunua kimoja kingine mpaka baadaye akavikamilisha.
Mm.
Lakini sasa anunue hizi uniform, anunue madaftari, na bado alipe sijui hela ya mlinzi, na bado alipe hela ya uzio, bado alipe hela ya emergency ya sijui ya afya, si vitu gani, gharama inakuja mpaka kwenye 100,000, si ndio? Na bado hapo Mwafrika nimekutajia gharama kwenye hizi shule ambazo nakwambia, na bado utakuta labda mtoto anatakiwa alipe shilingi 60,000 kwa ajili ya chakula kila mwezi.
Mm. Yaani kuna gharama nyingine, kuna wengine laki 60,000, kuna wengine 80,000.
Nje ya hii. Kwa hiyo kama ulivyosema kwamba kuna baadhi ya wazazi wanatorosha watoto wao, mimi ninaweza kawa na ushahidi wa baadhi ya wazazi ambao nawafahamu
Mm. Mm.
wametorosha watoto wao
Mm.
kwa ajili ya kuogopa gharama kama hizi.
Sasa kwa misingi hiyo sasa yani unajua kuna wakati unapata mpaka ukakasi. Ishu ya elimu bure imekuwa ni tofauti na matarajio, kwa sababu tunakumbuka kipindi cha 2015 2015, kipindi ambacho sakata, yani swala hili lilikuwa likiundwa la elimu bure. Tunakumbuka ni kipindi cha uchaguzi 2015, kipindi cha hayati JPM John Joseph Pombe Magufuli ambaye ameshaenda mbele za haki.
Kampeni
Kwenye kampeni alizungumza elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Watu wakazani haiwezekani, haiwezekani. Alipoingia kuanzia 2016 tukaona mambo yakawezekana, pesa zikawa zinatengwa. Kuna pesa kila halmashauri inagewa pesa kwa ajili ya shule ambazo zipo zinatoka kwenye mfuko wa elimu na TAMISEMI.
na wadau mbalimbali.
Na TAMISEMI na wadau mbalimbali zinakuja kwa ajili ya shule fulani. Na tunakumbuka kipindi kile hayati JPM alikuwa anatoa kabisa na takwimu kwamba kwa mwaka huu tumetoa bilioni fulani kwa shule za sehemu fulani na hivi na hivi, na tunaendelea kukusanya pesa kwa ajili ya kumaliza mwaka mzima kuhakikisha wanafunzi wanasoma bure kabisa. Kwa hiyo inamaanisha mpaka sasa hayati amefariki, lakini imeingia serikali awamu ya sita ikakazia pale pale elimu bure, sawa, na watu wameendelea, fungu linatoka, na maanisha pesa serikali inatenga bilioni za kutosha, pesa za kutosha zinakuja kwa ajili ya kuweka hii mambo ya elimu bure yaendelee kuwa fresh, yani yaendelee kuwa sawa, lakini bado kuna michango inachangishwa.
Lakini Mwafrika fungu linatoka pia.
Sasa uone kama serikali ndio inaingia hasara, inajua kwamba elimu bure wananchi hawachangishwi, alafu kumbe wananchi bado wanachangishwa pesa za mlinzi sijui za nani, na ukiangalia kwenye huo ulinzi jengo ni la serikali, si ndio?
Ni halmashauri
La ambalo serikali hiyo bado inakusanya kodi inafanyaje, na ishajizatiti kwamba itakuwa elimu bure.
bure.
Kwa nini sasa watu wanalipishwa pesa? Wao watakimbilia wapi?
Ndio maana nilisema Mwafrika, watu wanaofanya haya
Mm. Mm.
ni wanakaidi amri ya mkuu wa nchi na wizara husika, kwa sababu serikali inasisitiza elimu kwamba ni bure na bajeti inatengwa kwa ajili ya kupeleka elimu bure, na tunaona madarasa mapya yamejengwa mengi sana nchini, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Yote ni katika kuboresha elimu bure, japokuwa bado kuna changamoto ya uwiano wa wanafunzi na walimu.
Bure. Mm. Mm. Mm.
Madarasa kwa kiasi kikubwa yamejengwa baadhi ya maeneo, japokuwa baadhi ya maeneo mengine bado, umeelewa?
Mm. Mm.
Tukienda Ibuga pale bado pale. Nzaza nadhani wamepata kama madarasa mawili au moja.
Lakini bado.
Umeelewa? Bado. Lakini hizi ni harakati zote za kuhakikisha kwamba elimu inakuwa bure.
Bure na nzuri.
Umeelewa? Ukienda Kabanga Sekondari pia kuna madarasa yamejengwa pale. Yote ni katika kuhakikisha kwamba elimu bure inapatikana. Kwa watu ambao wanachangisha hii michango ni kwa malengo binafsi, nje na mkakati wa serikali. Kwa pia naamini serikali ni sikivu, halmashauri zote ni sikivu, zina maafisa wake ambao wanasimamia swala la elimu. Kipindi hiki cha Januari, hizi wiki hizi za kufungua hizi wiki mbili tatu hizi, wafuatilie kwenye shule zao, watayaona haya tunayoyasema, hususan sekondari.
Je, vipi kama hao baadhi ya maafisa nao wakiwa ni miongoni mwa waliopitisha hayo mambo?
Sasa Mwafrika, ili sisi leo tumelenga kama mjadala.
Sasa watu nani atakuwa mtatuzi?
Lakini kuna siku ikiwezekana tunakuja na video, tunakuja na sauti, tunakuja na hata fomu ambazo zinaonesha malipo ya shule mbalimbali.
Shule mbalimbali.
Umeelewa? Kwa hiyo kama kuna maafisa ambao wanajidanganya kwamba hawa wanajidanganya wanaongea tutaishia hapa. Sisi kazi yetu ni nini? Ni kutetea jamii, ni kuongea kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo wasidhani kwamba leo tumekuja tumeongea kama mjadala kwamba hatuna vithibitisho vya haya. Tunavyo. Umeelewa? Kwa sababu hata wazazi wengine ambao wamelipa hizi gharama tunaishi nao. Umeelewa? Na wengine baadhi wamefika ofisini wametuambia hichi kitu. Umeelewa? Na tumelifuatilia kwa kina, tunaona kweli kuna baadhi ya shule zinafanya hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani kama kuna afisa yoyote ambaye anajihusisha na hili awe makini, kwa sababu anachokifanya sio kizuri. Naweza nikasema si cha kizalendo, si cha kiungwana pia.
Sawa, sio cha kizalendo, sio cha kiungwana. Mtazamaji wa Simamia TV, swala la elimu bure limekuwa lina changamoto zake. Tumeona baadhi ya sehemu kuna shule ambazo hatutozitaja majina, lakini zipo ambazo tunazifahamu hapa hapa Ngara na sehemu nyingine, wilaya zingine pia, mpaka fomu pia zipo, zina michango yani bado wanachangishwa kwamba bado kuna hela ya mlinzi, bado kuna pesa sijui ya uzio. Tena unakuta uzio ambao tayari upo lakini bado watu wanachangia, kwa sababu imekuwa kama ni utaratibu ambapo kama vitabu vya dini ambavyo tunaamini havibadiliki. Sasa na hawa pia hata kama uzio ulijengwa kipindi hicho na mchango ulikuwa bado upo. Kwa hiyo tunavyo hivyo vitu tunavijua na raia pia wanaelewa. Weka maoni yako hapo kwa wewe mtazamaji wetu, mzazi, mlezi, ndugu jamaa na rafiki, ambaye labda una ndugu yako, una mwanafunzi wako anasoma na yuko kwenye hizi shule ambazo tunaamini ni za serikali, zimejikita kuhakikisha natoa elimu bure na elimu bora. Je, wewe yamekukuta yapi? Umepeleka Januari hii mtoto wako elimu bure au umegawa mchango gani? Andika hapo. Unaweza kutuambia shule ipi na wapi. Wewe unaweza kuweka maoni yako, labda shule fulani bwana nimegawa hiki. Unaweza kuweka data zote hapo kwenye, afu mwisho wa siku tutafanyia kazi. Na viongozi na mimi wanafuatilia, na watu sikivu na serikali sikivu, kwa sababu tunafahamu kuna serikali kuu na serikali ndogo, serikali za chini. Kwa hiyo serikali kuu ipo kwa ajili ya kuziangalia serikali za chini zinafanyaje. Sasa kama serikali za chini hizi za mitaa na vijiji zinakuwa haziendi vizuri, basi kuna namna itakayo ifanyike, hususan katika wizara hii ya TAMISEMI ambayo inahusika kuangalia mambo ya mitaa na vijiji na vitu vingine. Kwa hiyo viongozi waliona hili. Mtazamaji wa Simamia TV, ulikuwa nami Mwafrika pamoja na Uncle Jim mchambuzi wetu katika kipindi cha Mjadala. Endelea kutufuatilia.